Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Wa Jamvi Online TV leo ikiwa ni Januari 6 ambapo moja kwa moja mashindano ya Mapinduzi yameanza ambayo yanachezeka kule Zanzibar, na leo zitaanza kucheza timu kadhaa ambapo ni kati ya Mtibwa Sugar na Chipukizi na Azam na Mlandege. Lakini kidogo mapinduzi haya yamekuja kiutofauti kwa mwaka huu ambako tumeona kwamba mashindano haya yanakuwa ni kwa mtindo wa mtoano tofauti na miaka mingine ambayo tutegemea wanaanza makundi hivyo mpaka robo fainali, nusu fainali hivyo, lakini sasa hivi tunaona kwamba ni mtoano, mtu akipigwa ameenda. Kesho zinacheza timu nyingine mbili ambapo ni Simba na Zimamoto, Yanga na Jamhuri, na wenyewe atakayepigwa anaondoka na wanaingia katika hatua ya nusu fainali tarehe 9 na nusu fainali ya pili tarehe 10 na fainali itachezwa tarehe 13. Labda hapa niko na mashabiki, naona kuna ni tawi kama mnavyoliona, tawi la Yanga maeneo ya Magomeni Usalama hapa, lakini tawi hili ni maarufu kwa jina la Mtambani. Niko na mashabiki wa Yanga, lakini naamini penye Yanga hapakosi Simba. Kwa hiyo si ajabu tukakutana pia na mashabiki wa Simba mahali hapa. Dhumuni letu kubwa kabisa ni kuzungumza, kujua kwamba sasa watu wametoka kwenye ligi kuu na tukiangalia mechi ya mwisho iliyochezwa juzi Januari 4 wamecheza Simba na Yanga ambako wametoka sare ya 2-2, matokeo ambayo wengi hawakuyategemea au wengine waliyategemea. Sasa labda tuone, je, huko kwenye Mapinduzi timu hizi mbili zimejipangaje na timu nyingine mbili ambazo zimeenda, kwa sababu Tanzania bara imepeleka timu nne ambako ni Yanga, Simba, Mtibwa Sugar pamoja na Azam. Labda wao kama wao wakiwa kama mashabiki wa hizi timu mbili kubwa hapa Tanzania wanatizamaje mashindano hayo ambayo yamekuja kiutofauti? Na hapa niko na kijana mmoja kama mnavyomuona almaarufu kama Fabregas. Labda atatuambia kama yeye kwanza kwenye eneo la klabu yake ya Yanga anaitazama vipi kwenye mashindano haya ya Mapinduzi. Mambo vipi?
Mambo poa, mzima.
Niko poa kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naam.
Unayaonaje mashindano ya Mapinduzi kwa msimu ambapo yamekuja kiutofauti kabisa, ni hatua ya mtoano?
Mashindano kwa jinsi walivyobadilisha sasa hivi kutakuwa na motisha nzuri kwa sababu timu zilizoenda sio timu mbaya. Zote timu nzuri, na kwa upande wenzetu kule kwa timu ni nzuri. Kwa hiyo kubwa tunachoangalia kwa upande wangu mimi, timu yangu ni bora zaidi kuliko timu nyingine.
Labda kitu gani ambacho kinakufanya uone kwamba Yanga ni bora zaidi kuliko timu nyingine yoyote?
Kwa sababu vitu vinaonekana, timu imebadilika, tumefanya usajili mzuri na walikuwepo nao tumezidi kuongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo ndio hicho kinachonivunia kwamba kuna timu yangu bora zaidi. Nafikiri mfano juzi umeona mechi ya watani wa jadi, jinsi gani timu yangu ilivyokuwa, kwamba ni timu kubwa yani. Kwa hiyo imezidisha kwamba timu yangu ni timu kubwa.
Labda unafikiri ni siri gani iliyoko kwenye kikosi cha Yanga kinaonekana kwamba kinabadilika siku hizi, wachezaji wamekuwa na ile teamwork? Unadhani ni juhudi za Mkwasa ama ni aina pia ya usajili ambao umefanywa?
Kwanza first of all kwamba tunamshukuru kwanza big coach Mkwasa kwa kuibadilisha timu yetu na motisha na bodi nzima pamoja na mdhamini wetu wote, wadhamini wetu kwa kuifanya timu yetu leo katika hali kama hii, kwa sababu tulikuwa katika mazingira fulani, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi tuko katika mazingira salama yani, na ndio maana unaona timu yetu katika motisha nzuri tu yani.
Yanga imekuwa sio nzuri sana kwenye Mapinduzi Cup mara nyingi. Ina kipindi kile kuna ni hatua ya makundi, watu wanaanzia makundi mpaka robo finali. Mara nyingi sana Yanga ilikuwa inaishia kwenye hatua ya robo finali kama sijakosea. Sasa leo hii tunaenda katika hatua ya mtoano, mtu akipigwa anaondoka, inaingia nusu finali. Wewe ukiitazama Yanga ambayo imepangwa na Jamhuri, Jamhuri ni timu nzuri sana. Unafikiri labda itaweza kutinga hatua ya nusu finali ya kwanza?
Jamhuri, uzuri wa Jamhuri haujafikia uzuri wa Yanga. Yanga klabu kubwa bwana. Afrika Yanga ni klabu kubwa. Ushaelewa. Kwa hiyo sijui mambo mpira leo yanaweza kutokea, lakini kwa ukubwa Yanga ni kwa wale mimi wanisumbui.
Labda ukitazama, labda tuchukue toka ligi imeanza mpaka ambapo Yanga ipo kwa sasa hivi na imeelekea kwenye Mapinduzi Cup, unafikiri kwamba kuna uwezekano wa Yanga kurudi na ile kombe nyumbani baada ya kulikosa kwa muda mrefu sana?
Of course yani, kwa nini sio na wakati timu yangu nzuri?
Wewe umeona juzi mkia alivua perepenya, wewe mwenyewe umeona. Sasa ikiwa mkia ni maperepenya, maana wao ndio wajifanya Barcelona. Sasa wale Barcelona wote nimewashusha. Mimi ndo nimeonyesha kwamba mimi ndo Barcelona, so wao. Kwa hiyo sasa kama ikiwa mkia hajanisumbua, atanisumbua Jamhuri bwana.
Unamzungumziaje Molinga kwenye kikosi cha Yanga? Molinga ameonekana kama ni mtu fulani mwenye utovu fulani wa nidhamu, akitolewa kwenye akifanyiwa sabu ananuna. Juzi kwenye mechi na Biashara kama sijakosea akatolewa, wenzio wamerudi, yeye hajarudi, na anakuja kurudi baadaye amebadilisha na uniform nzima, amevaa nguo zake za nyumbani hadi anafukuzwa. Juzi kwenye mechi ya Simba hatujamuona kabisa na si majeruhi. Labda unamzungumziaje Molinga?
Kwa upande mwingine yuko sahihi kiuchezaji, kwa sababu mchezaji unajua anapokuwa anajua labda ana nafasi ya uwezo, anapotolewa hata Ulaya tunaona wachezaji wanakasirika, lakini kitendo chokifanya zaidi ya kuondoka na bila kuondoka na timu na kubadilisha, hilo ni kosa. Lakini tu swala kwamba la kutoka kama mchezaji kama kutolewa, of course hata Ulaya vitu hivyo vipo. Labda yeye alijiona bado mimi nina uwezo na kutafutia timu, lakini kwa sababu kocha kuna kitu alikiona aka nini akaamua afanye hivyo. Kwa upande mwingine ana makosa, kuna upande wa kimchezo yuko sawa tu yani.
Kwa hiyo kwa mfano sasa tukasema labda kile ambacho amekifanya Molinga, sasa Yanga wanaamua labda kuachana naye, watakuwa wako sahihi?
Sio mbaya kwa sababu kuna vitu vingine havivuka mpaka yani, kwa sababu wewe of course wewe hata kama umetolewa huwezi kuvuka nje ya sheria kwa sababu uko chini ya timu. Sasa vipi hao kwamba wewe unaiacha timu unaondoka nje ya uwanja? Ina maana tayari hilo ni kosa kwa hata Yanga wakimwacha kosa hii ili iwe fundisho kwa wengine.
Tunaenda sasa kwenye Mapinduzi Cup sasa, Unatazamaje zile fainali ambazo za Mapinduzi ambazo sasa hivi Azam ndo bingwa mtetezi.
Naam.
Msimu uliopita alicheza fainali pamoja na Simba, Simba akatolewa kwa ushindi wa goli 2-1. Labda sasa hivi unaonaje mashindano yale?
Mashindano sasa hivi yatakuwa mazuri, yana msisimko kwa sababu sasa hivi knockout, ukifungwa unaondoka.
Umeenda.
Kwa hiyo hamna kujaribu sasa hivi. Kile ukiingiza kikosi lazima ujikaze. Maana ukilegea tu ndo unarudi nyumbani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, tutaenda kukaza kuna mapito. Tena tunaomba tukutane na omba omba wewe.
Kuna kitu umekiongea hapa, umesema sasa hivi hakuna kujaribu, na kweli imekuwa mashindano mengi sana ya Mapinduzi, haswa hizi timu mbili za Simba na Yanga huwa wanapeleka vile vikosi ambavyo havitumiki kwa muda mrefu. Lakini sasa hivi tumeona kwamba vikosi vyote, timu zote mbili zimepeleka kikosi kamili kabisa.
Naam.
Sasa kwa mantiki hiyo basi mashindano ya Mapinduzi unayaona
Yatakuwa mazuri mwaka huu. Yatakuwa mazuri sana.
ushindani?
Yatakuwa ushindani mkubwa kabisa mwaka huu. Kwa hiyo tunategemea ushindani utakuwa mzuri.
Ikitokea sasa Simba na Yanga wamekutana tena kwa mara ya pili, unafikiri mnaweza mkafanya maajabu ambayo mlishindwa kuyafanya Taifa?
Yaani mwaka huu tunamaliza mapema. Tukutana Mapinduzi? Hatuwezi kufanya ujinga ule. Tunamaliza mapema kabisa.
Usajili wa Yanga ukuogopeshe?
Yanga si bado wanatengeneza timu, bado wanaungaunga. Yaani wao bado hawajaamini kikosi chao, ndio maana kila siku wanakamata huyu, wanakamata. Sisi tumekamilika. Sisi hatuna wasiwasi.
Kwa mchezo ambao ulichezwa pale Taifa Januari 4, bado unaita Yanga ni kikosi cha kuungaunga?
Yanga kikosi cha kuungaunga, ndio maana wanashangilia sare mpaka sasa hivi.
Sare hata kama ni wewe kuna kipindi fulani Simba na Yanga walicheza.
Naam.
Nakumbuka Yanga alitangulia kwa ushindi wa goli 3, Simba akaja akazirudisha goli zote 3.
Naam. Naam.
Simba alishangilia kama mwezi mzima ile sare, unakumbuka?
Nakumbuka vizuri sana.
Timu yoyote ikifanya comeback ina haki ya kushangilia.
Inaweza kushangilia tena kwa sababu siku zile Yanga ilikuwa vizuri kuliko Simba. Na ikatangulia kufunga goli 3, ikarudisha Simba wakashangilia sana kwa sababu Simba ilikuwa haipo vizuri. Ndio kama sasa hivi Yanga haipo vizuri, Simba ipo vizuri. Ndio maana Yanga wameshangilia, Simba wamenuna. Kama ilivyokuwa siku zile.
Kuna mashabiki wengi sana haswa wa Simba wanamtupia sana lawama Manula kuruhusu magoli yale mawili ya comeback. Wewe uliutazama ule mpira?
Naam, ni usalama.
Umeuangalia vizuri? Ulikuwa Taifa, umeangalia kwenye TV?
Nimeangalia kwenye TV.
Umeangalia kwenye TV.
Yeah.
Ulimuonaje kipa Manula kwenye ile mechi?
Manula amefanya kazi yake vizuri ili kufungwa matokeo tu ya mchezo. Hajafanya makosa kwa sababu tumsifie na mpigaji. Goli la kwanza lipigwa mbali, golikipa yote anafungwa. Goli la pili kama unajua tena pale alijua beki wake ataokoa, maskini beki wake akasukumwa akaanguka chini, goli likaingia. Kwa hiyo ndio hivyo tunakubali matokeo.
Kwa hiyo hao wanaomlaumu Manula hao wanakosea.
Wanakosea. Manula ndio kocha bora Tanzania bwana. Hamna golikipa kabla Tanzania wani yule.
Anko, mambo vipi?
Safi, hali yako?
Hali yangu mimi salama kabisa.
Ah, nashukuru.
Tunazungumza Mapinduzi Cup. Tukiachana na Simba na Yanga ambazo zimeshazungumziwa sana kwa mwenendo wa michuano ya Mapinduzi Cup, sasa hivi tumepeleka Mtibwa. Mtibwa hao ni nahisi ndo kwa Ni kwa muda mrefu, sijui kama ni kwa mara ya kwanza, lakini ni kwa muda mrefu sana hawajashiriki Mapinduzi. Azam ni wazoefu, Yanga ni wazoefu, Simba ni wazoefu. Unaangaliaje Mtibwa sasa kwenye mashindano haya ya Mapinduzi?
Yaani Mtibwa kama Mtibwa wataleta ushindani katika mashindano haya, watajitahidi, wataleta ushindani, lakini kwa kifupi, kwa mimi na mtazamo wangu nilivyoangalia, Yanga wako vizuri sana, wana mwalimu mwenye akili nyingi sana. Alafu sasa hivi Yanga wametulia, wameshikamana, wametengeneza umoja wao. Kwa hiyo watakuwa na madhara makubwa sana katika Mapinduzi mpaka katika ligi, watawasumbua sana wenzao kutokana na umoja waliokuwa nao na walivyojipanga sasa hivi. Yanga wamekuwa na akili nyingi sana, wamekuwa na utulivu, hawana tabu. Kwa hiyo wanachokiangalia wao mbele nini wakifanya, tofauti na hapo nyuma zamani kulikuwa kuna tabu tabu na nini sasa hivi. Lakini Yanga sasa hivi ukikaa wameelewana, mwalimu wao, hata wachezaji wao wakikosea hawasemi vibaya, hakuna vurugu vurugu katika matawi, yani tuseme wameshikamana, na hichi ndio kinatakiwa. Ili mafanikio yaje, inabidi watu washikamane, watengeneze umoja, wakifungwa wakubali matokeo, wakishinda watu wafurahi. Hili ndio jambo kubwa sana, ndio ambalo mimi naliona katika Yanga kwa sasa hivi, na litawasaidia sana katika mfumo wa kimaisha ya kimpira.
Kuna mchezaji ambaye amerudi, alikuwa ni mchezaji wa Yanga kaondoka kaenda Simba, sasa hivi amerudi, si mwingine ni Haruna Niyonzima. Labda katika dakika 90 za mechi yake ya kwanza baada ya kurudi Yanga, unamwonaje Haruna Niyonzima?
Yeye alionyesha kwamba kweli ligi ya Tanzania naijua na bado uwezo anao. Kwa hiyo akishirikiana vizuri na wenzio waliokuwa nao watatengeneza jambo kubwa sana ambalo litakuwa lina faida sana kwao baadaye.
Kuna kitu nilikiona kwa Haruna, sijui kama watu wengine walikiona. Haruna alikuwa anacheza kama kocha mchezaji. Kuna muda alikuwa anatoka nje anazungumza na Mkwasa jinsi ya kuwaelekeza wachezaji wengine ikiwemo Makame. Alikuwa ni mtu ambaye anamuelekeza sana Makame. Labda unaona hii ni faida kubwa sana kwa Haruna kwenye kikosi cha Yanga?
Itasaidia sana kwa sababu unajua mchezaji unapoona kuna mapungufu alafu hayo mapungufu ukawaelewi, ukienda kumuulizia kocha, kocha hapa mbona namuona mwenzangu anafanya hivi hapa inakuwaje? Kocha anakupa maelekezo, ukaenda kumuelekeza yule, mnajipanga vizuri sana, mnakuwa mna faida mbele. Hii ndio faida ya kuwa mchezaji mwenye akili ya kuelewa. Ina maana yule ana akili ya kuelewa nini nafanya uwanjani hapa. Kwa hiyo kama mapungufu anayoona inabidi aende akasaidizane na mwalimu wake.
Timu hizi mbili zote zimefukuza makocha, lakini Simba wameajiri kocha mkuu kabisa pamoja na kocha msaidizi. Lakini Yanga kwa mara ya kwanza kwa kauli yao walitaja kwamba wana kocha ambaye ni kaimu, ana kaimu tu nafasi ya kocha. Bado hawajasajili, hawajamsaini kocha ambaye ni atakuwa kocha mkuu, hawajamtambulisha. Lakini labda kwa mwenendo huu wa Yanga, wewe unavyofikiri Mkwasa aendelee kubaki kukinoa kikosi cha Yanga kama kocha mkuu kabisa, ama unafikiri anatakiwa kutafutiwa kocha mwingine zaidi yake?
Kwa kipindi hiki mimi nadhani Mkwasa anapaswa sana kuendelea kuwepo ili awajenge timu kama ambavyo ameonyesha katika kipindi kifupi akiwa na wachezaji wapya ambao hawajazoeana na kutuonyesha kwamba anao uwezo wa kuijenga timu kwa muda mfupi. Kwa hiyo mimi maoni yangu silishauri benchi la ufundi likafanya tofauti na vile lilivyofikiria, lakini kwa maoni yangu nadhani Mkwasa akikaa kwa muda kidogo timu yetu itakuwa na heshima, italeta heshima zaidi ya hapo.
Turudi kwenye dabi ya juzi kati ya Simba na Yanga. Kuna ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kuna picha nyingi sana zinaonekana, clip inaonekana. Meddie Kagere alivuliwa kitu mkononi hivi. Wengi wanasema ni hirizi, hakuna mwenye uhakika. Lakini wewe kitendo kile umekichukuliaje?
Kwanza Meddie Kagere alivyo tu, na ukimtizama tunajua huyu mchawi. Kwa hiyo alichovuliwa wanaohisia kwamba ni ilizi itakuwa ni kweli. Lakini pia niwaambie hawa ambao leo wamekiri kwamba wao wanaitwa Mikia, wamshukuru sana yule mchezaji wa 12. Yule mama anaitwa nani yule?
Dionisia.
Dionisia. Yule alifanya mambo mawili, alicheza namba 2, alishambulia na pia alifanya defense. Wakati Yanga wanakwenda kufunga, huyo mchawi Medi akakaa chini, yeye akasimamisha mpira. Wakati sheria inasema mtu awe amepata majeruhi kwenye kichwa. Yeye hakuwa majeruhi kwenye kichwa. Kwa hiyo alikuwa anazuia ile movement. Kwa hiyo alizuia goli la tatu. Lakini pia akatoa penalty ile ambayo kiukweli haikuwa penalty. Kwa hiyo ni mchezaji Simba walichezesha wachezaji 12 na bado tukawadhibiti.
Yule ni mchezaji professional, ni mchezaji wa kimataifa, si ndo manake?
Naam. Naam.
Ukizungumzia Simba ina wachezaji gani wa kimataifa lazima umtaje na Meddie Kagere.
Kagere. Naam.
Sasa kwa kile ambacho kimetokea kwa upande wake yeye, unafikiri labda kimemshushia thamani kiasi gani?
Sana, yani kashuka thamani. Kama alikuwa na 90% za kutambulika kwamba ni superstar ambaye anafahamika sana, ile kuvuliwa ilizi watu wote wanajua kwamba huyu kumbe kinachompeleka pale ni manyaunyau ya kichawi. Kwa hivyo imemuumiza sana yeye kwa upande wake. Kwa hiyo nampa pole sana.
Sasa unaizungumziaje sasa Yanga ya sasa hivi?
Yanga ya sasa hivi namuomba Mungu kwanza Yanga yenyewe ipate mechi kama 5-6 huko Mapinduzi. Kile kikosi kikae pamoja. Hatutakizungumzia hapa, tutabadilisha jina tena. Hawa Simba wenyewe wanajua wazi kwamba juzi wamepigwa, na ndio maana hawana raha, kwa sababu kuna kushinda unakuwa na furaha sana, ukitoka draw unakuwa na furaha kidogo. Kwa nini Simba wanalia mpaka draw? Kiukweli wanajua walikuwa wamepigwa, na hii mechi kiukweli wamepigwa Simba, na wameiona ile Yanga sio goli la kwanza lile la yule mtoto ni la kimataifa, ile Mapinduzi, ile goli sio la Tanzania lile, na bado hajapata mpinzani. Tutaangalia huko mbele, lakini kwa sasa Simba wanajua huyu mtoto ndo kwanza hivi itakuwaje huko mbele. Kwa hivyo wanalia sana na wana kazi ya kufanya.
Kurudi kwa Haruna Niyonzima, Haruna anajua mpira, Haruna anajua, Haruna ni mtu ambaye ana zaidi ya ofa uwanjani. Lakini pili, kusajili kwa wale mastreka yule Kipte mwa Ivory Coast yule ameperform vizuri.
Mwingine kaja leo umesikia?
Lakini pili, nimependa sana uchezaji wa Ditram Nchimbi. Kwa mastreka sasa hivi wa Tanzania, Ditram I'm very performance. Yani ni mchezaji ambaye ana vitu vingi uwanjani. Kwa Yanga hii kiukweli kwa sasa hivi mimi na matumaini mengi sana na naamini tutafanya vizuri.
Ukapewa nafasi sasa kikosi cha Yanga hiki hapa, ukaachwa nao, utazungumza nini na wachezaji wa Yanga? Hebu ongea nao leo hii wakusikie.
Kwanza kwa kama mimi napewa nafasi ya kuzungumza na wachezaji wa Yanga. Kwanza mchezaji ambaye anacheza Yanga lazima atambue Yanga ni timu kubwa. Na unapopewa thamani ya kuvaa jezi kwamba leo utaanza, lazima ujue unatumikia kitu kimoja kikubwa sana ndani ya nchi. Yanga ina historia kubwa kuliko vilabu vyovyote Tanzania. Sasa kwa ni lazima ujitambue na unapopewa ile nafasi itumikie kweli kwa kuonyesha kwamba natakiwa nifanye nini. Napenda sana mtu kama Yondani. Yaani ni mtu ambaye unaona ile performance yake, anavyojitoa, anacheza, yani anathamini jezi yake na anathamini kile wana Yanga ambacho tunakitaka.
Anathamini jezi yake.
Kwa hiyo naamini na nitoe wito kwa wachezaji ambao wote wanakwenda kutumikia klabu ya Yanga. Lazima wajue Yanga ni klabu kubwa na wana nafasi ya kuhakikisha kwamba lazima wapambane kwa ajili ya Yanga ifanye vizuri. Kwa all in all, Yanga sasa hivi tuko good na naamini Mapinduzi inshallah narudi na kikombe yani.